Kama ulivyotambulishwa, naitwa Mchungaji Msigwa, nilikuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini. Nimesimama hapa kwa niaba ya mwenyekiti pamoja na katibu mkuu wa chama, lakini vile vile nimekuja na viongozi wenzangu kama alivyosema katibu wa mkoa. Tunaye Susan Kiwango ambaye ni mjumbe wa kamati kuu. Tumekuja na mwenyekiti wa kanda ya magharibi ambaye ameshasimama, lakini vile vile na mjumbe wa kamati kuu John Heche ametoka kidogo, lakini naye tumekuja naye pamoja na mimi. Tena nimekuja na Mheshimiwa Sumu aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini na vijana wengine kutoka Iringa na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa nini tumekuja hapa? Tumekuja hapa kwa sababu tunathamini sana zawadi ya Mwenyezi Mungu ya mama yetu ambaye amelala hapa, lakini kikubwa zaidi ni kwa sababu alitupa Grace. Wengi wetu Grace tumemkuta kwenye siasa, wakisafiri Tanzania nzima na wenzake walikuwepo, walituinspire, walituhamasisha, walitangulia kwenye siasa, tulipowaona na sisi tukavutia. Kwa hiyo tumetoka sehemu mbalimbali, kutoka Mbeya, kutoka Kigoma, kutoka kote huko, kwa sababu tuna value mchango wa Grace. Lakini kikubwa kuja ku celebrate maisha ya mama yetu ambaye alitupa zawadi ya Grace. Kwa hiyo kwa niaba ya mwenyekiti, dada Grace, tunakupa pole sana. Kule bungeni kwenye dereva wa bunge huwa tunamuita dada mkubwa kwa sababu ya alivyotangulia mbele. Tunaheshimu sana mchango wako, na tumekuja hapa kwa sababu tunaamini kwamba kuna kiongozi. Mwenyekiti ametoa pole sana, ameshindwa kufika, yuko nje ya nchi, lakini na katibu mkuu alikuwa na mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo, alitamani sana awepo hapa, kwa bahati mbaya hajafika. Lakini niseme neno moja tu kwa kifupi. Tumekuja kwako Grace kwa sababu katika kipindi hiki cha miaka 5 sisi kama chama tumepita katika mtihani mkubwa, kwenye mateso makubwa, kwenye dhuluma kubwa, kwenye maonezi makubwa, na baadhi yetu walizama, walishindwa kustahimili joto. Joto lilipokuwa kubwa walishindwa kustahimili, lakini dada Grace na wengine wachache na baadhi yetu tulisimama kwa sababu tuna kozi ambayo tunaipigania. Kwa tumekuja hapa vile vile kuenzi kwamba umesimama, umesimamia yale ambayo tunayaamini. Kipindi hiki wakati kulikuwa hakuna haki, kulikuwa hakuna demokrasia, kulikuwa na dhuluma, watu waliuawa, walionewa, wengine wakapiga magoti, lakini dada Grace ulipiga magoti. Wengine wameuza utu wao kwa vipande 30, lakini dada Grace ukuuza vipande 30. Ndio maana tunapata ujasiri wa kukimbia kuja hapa. Hizo ni salamu za mwenyekiti vile vile na salamu za katibu mkuu. Ukisoma katika Biblia kuna nyakati wana wa Israeli walimwasi Mungu, kweli ikawa uongo na uongo ukawa ukweli. Tumepita kipindi ambacho vitu vya duni vimekuwa vikienziwa, vitu vya kweli na vya thamani vimekuwa vikidharauliwa, lakini dada Grace ni miongoni mwa watu ambao tumekataa, tumesimama katika haki. Tunapokumbuka mama yetu ambaye alikuwa zawadi yako, kweli huinua taifa, haki huinua taifa. Mimi nimezaliwa katika kanisa la Lutheran. Wakati Hitler anatawala kwa mara ya kwanza Ujerumani, kuna mchungaji mmoja anaitwa Bonhoeffer. Yeye alikuja kuuawa wiki 2 kabla ya Hitler kupinduliwa. Wachungaji wa Kilutheri ambao wamesoma historia nadhani wanakumbuka. Lakini Bonhoeffer, wakati wachungaji mamilima maelfu na mapadri wakipiga magoti kwa Hitler ambaye kwamba aliua Wayahudi milioni 6, aliwakandamiza wote waliopinga vyombo vya habari na wapigania haki. Bonhoeffer alisimama katika kweli kumpinga Hitler. Alisema kuukalia kimya uovu ni uovu. Sasa tumepita katika kipindi kikubwa ambacho tumeona viongozi wa dini, tumeona viongozi mbalimbali ambao walifumbia macho uovu. Tumekuja hapa.
Na tunamshukuru Mungu kwamba nuru sasa imeanza kuonekana. Tuendelee kumwombea rais wetu ambaye anaonekana mambo yamebadilika. Hizi ni salamu zetu za chama. Mungu akutie nguvu. Asante sana kwa msimamo wako mpaka chama tunaenzi na tunaheshimu kazi kubwa ambayo umeifanya kwenye chama. Mungu akubariki sana.